Karibuni sana Kiswahili ni Rahisi. Leo tuangalie sarufi, na katika sarufi tutaangalia ukubwa na udogo. Katika lugha ya Kiswahili kuna hali ya ukubwa, wastani na udogo. Hali hizi hutokea kwenye nomino pekee katika lugha hii. Wastani. Hali ya wastani ni jinsi kitu kilivyo katika hali ya kawaida. Kwa hivyo nomino katika hali ya wastani huchukua viambishi vya ngeli za kawaida za nomino. Tuangalie mifano hii. Tumesema wastani ni hali ya kawaida. Kwa hivyo ng'ombe yuko katika ngeli ya awa, mti ngeli ya ui, ua ngeli ya lia, kofia ngeli ya izi. Kwa hivyo wastani ni kawaida au nomino ilivyo katika hali ya kawaida. Ukubwa. Nomino katika hali hii ya ukubwa huwa na maana ya kuwa kile kinachotajwa ni kikubwa zaidi kuliko umbo lake la kawaida. Yaani nomino inayozungumziwa ina maumbile yenye ukubwa usio wa kawaida. Kwa mfano, ukubwa wa nyumba ni jumba. Kwa hivyo jumba hapa linarejelea nyumba kubwa kupindukia, yaani nyumba lenye vyumba zaidi ya 30 kwa mfano. Ukubwa wa mbuzi ni mbuzi, na mbuzi inayorejelewa hapa ni kubwa kupindukia. Hivi kwamba mbuzi likichinjwa takriban kijiji kizima kitapata shibe. Ukubwa wa mfupa ni fupa, kitabu kitabu. Nomino katika hali hii ya ukubwa huingia katika ngeli ya li ya, yaani nomino katika hali ya ukubwa huchukua viambishi vya ngeli ya li ya. Kwa hivyo li katika umoja na ya ni katika wingi. Ni vizuri kutaja kuwa kiambishi ma huwekwa mwanzoni mwa nomino katika hali ya ukubwa wingi. Na tuangalie mifano hii ndio uweze kuelewa. Nyoka huyo aliwatia hofu. Hiyo ni katika hali ya wastani. Kwa hivyo umoja kubwa itakuwa joka hilo liliwatia hofu, na wingi ni majoka hayo yaliwatia hofu. Kwa hivyo unaona nyoka huyo aliwatia hofu, nimesema ni ile hali ya kawaida ndio tunaita wastani. Lakini ukiweka katika ukubwa, nyoka inakuwa joka. Kisha vile nimekuambia wingi lazima upachike ile ma pale, inakuwa majoka. Unaona ngeli inaonekana pale katika kitenzi, huonekana katika kitenzi. Kwa hivyo iliwatia na yaliwatia, ngeli ya li ya. Tuangalie sentensi ya pili. Gari hii imejaa abiria ni katika hali ya wastani. Gari hili limejaa abiria ni umoja. Katika wingi ukubwa ni magari haya yamejaa abiria. Nilikwambia gari hii imejaa abiria ni kawaida, ni wastani. Kwa hivyo tukiweka sentensi hii katika hali ya ukubwa, kwa tu gari hili limejaa abiria. Kwa hivyo katika wingi nilikwambia unapachika ile ma pale, inakuwa magari. Ukubwa wingi, magari haya yamejaa abiria. Unaona pia ngeli limejaa, yamejaa. Kwa hivyo ngeli inaonekana katika ile kitenzi limejaa. Nomino zinazoanza kwa G huongezewa G ya pili pale mwanzoni ilikuwa katika hali ya ukubwa. Kama nomino zinaanza na G unaongeza G ya pili mwanzoni upate ile hali ya ukubwa. Kwa mfano jicho katika hali ya wastani ambayo ni ya kawaida unaongeza ile G inakuwa jiji jicho, huo ndio ukubwa. Jiwe jiji jiwe. Nomino zinazoanza kwa mwa, ile mwa huondolewa na kisha ja kupachikwa pale mwanzoni ili nomino hiyo iwe katika hali ya ukubwa. Angalia mifano hii. Mwanadamu, tunaona ile mwa, nasema unaondoa ile mwa unaweka ja. Hivyo mwanadamu inakuwa janadamu, mwanamke inakuwa janajike. Pia nomino zinazoanza na ki huongezewa, samahani, nomino zinazoanza kwa ki, ile ki huondolewa na kisha ji huwekwa badala yake pale mwanzoni. Hiyo nomino inaanza na ki, ile ki inaondolewa na kisha ki ndio inawekwa. Kwa mfano neno kisu, ondoa ile ki inakuwa jisu kubwa. Kiatu, ondoa ki unaweka ji inakuwa jiatu. Kumbuka kuwa si nomino zote zinazoanza kwa ki ambazo Ile ki huondolewa na g huwekwa pale, kwa sababu kuna zile ambazo hazikubali kuondolewa kwa ile ki. Kwa kama hazikubali kuondolewa kwa ile ki, unapachika ile g pale mwanzoni. Kwa mfano kiti. Kiti kwa maana ya kile kiti cha kukalia, si kile kiti kipande cha mti. Kiti kinakuwa jikiti katika hali ya ukubwa. Nomino zinazoanza kwa ma, na kama ile ma inatamkwa peke yake, hiyo ma huondolewa ili nomino hiyo iwe katika hali ya ukubwa. Muhimu ni kwanza nomino iwe na ma, kisha ile ma iwe inatamkwa peke yake, ndio sasa ile ma iondolewe, ndio neno libaki katika hali ya ukubwa. Kwa mfano mtoto, unasikia tunatamka mtoto, unaondoa ile ma inakuwa toto. Mguu, inatamkika peke yake, unaondoa ile m, unabaki na guu. Mkoba, unaondoa ile m, unabaki koba, ukubwa. Mkono, kono ndio ukubwa. Pia kuna nomino zenye silabi mbili na ambazo hutamkwa zote. Kwa hapa herufi ya kwanza huondolewa ili kuonyesha ukubwa. Angalie nomino hizi za silabi mbili. Kwanza ni ndizi. Unaona ni silabi mbili, ndizi. Kwa hivyo unaondoa ile na kisha unapata ukubwa. Kwa hivyo inakuwa ndizi. Ng'ombe, unaondoa ile na inakuwa gobe, ukubwa. Ndege, kumbuka ni silabi mbili alafu zinatamkika kwa pamoja. Unaondoa ile na inakuwa dege. Ngoma, inabaki ngoma. Pia kuna nomino zinazoanza kwa u, na hizi zinazoanza kwa u, ile u huondolewa na ji huwekwa ili nomino hiyo iwe katika hali ya ukubwa. Kwa mfano katika neno ubao, ukubwa inakuwa jibao. Ukuta inakuwa jikuta. Kumbuka kuwa kuna nomino ambazo zinaanza kwa u ambazo ule kupachika ji hakuwezekani. Kwa mfano nomino kama uso inakuwa katika ukubwa juso. Ukitaka kuonyesha nomino katika hali ya ukubwa zaidi, yaani nomino zinaweza kuonyeshwa katika hali ya ukubwa zaidi kwa kuongezewa ji pale mwanzoni. Kwa mfano ukubwa wa nguo ni guo. Kwa hivyo ukitaka ukubwa zaidi wa kule wa kupindukia unapachika ile pale ji na kuwa jiguo. Chupa katika ukubwa ni jichupa. Ukitaka ukubwa zaidi unapachika ile ji na kuwa jijichupa. Tuangalie sentensi zifuatazo tuzigeuze katika hali ya ukubwa. Sentensi ya kwanza ni mwizi alipoiba alikamatwa. Kwa hivyo katika ukubwa itakuwa jizi lilipoiba lilikamatwa. Hivyo unaona ile mwizi, ile mwa inageuka inawekwa ji na kuwa jizi. Tuangalie sentensi ya pili. Tuliuona mlima baada ya mto. Katika hali ya ukubwa inakuwa tuliliona jilima baada ya jito. Unaona mlima, ile mtu naondoa tunaweka jina kuwa jilima. Mto inakuwa nini? Jito. Udogo. Nomino katika hali ya udogo huonyesha kuwa kile kinachotajwa ni kidogo kwa umbo kuliko ilivyo katika hali ya kawaida, au kuonyesha kudharau au kudunisha kile kinachotajwa. Kwa mfano, udogo wa mbwa ni kijibwa. Hapa ni kuonyesha kijibwa kinachozungumziwa ni kidogo sana, labda kimezaliwa leo. Mfano wa pili ni udogo wa kikapu ni kijikapu, kuonyesha kuwa kijikapu kinachozungumziwa ni kidogo na duni sana, labda kinaweza kuwekwa vitu viwili tu vidogo. Mfano vinaweza kuwekwa tu ngwa moja ndogo na ndizi moja tu. Nomino katika hali ya udogo huingia katika ngeli ya ki vi, yaani kuanza kwa kiambishi ki katika umoja na vi katika wingi. Angalie mfano katika sentensi: sahani zetu ni pana kuliko zao. Hiyo ni katika hali ya wastani, ile ya kawaida. Kwa hivyo sentensi ukigeuza katika hali ya udogo umoja itakuwa sahani chetu ni kipana kuliko chao. Kwa hivyo sahani kisahani. Wingi itakuwa visahani vyetu ni vipana kuliko vyao. Sentensi ya pili, mtu yule amenunua kiatu kinachopendeza. Ni hali ya kawaida ambayo ni wastani. Kwa hivyo umoja Itakuwa kijitu kile kimenunua kijiatu kinachopendeza, na udogo wingi itakuwa vijitu vile vimenunua vijiatu vinavyopendeza. Unaona ngeli ya kivi ambayo inaonekana katika udogo, inaonekana pale katika kitenzi kimenunua, inakuwa vimenunua. Hivyo mtu katika udogo inakuwa kijitu, kiatu katika udogo inakuwa kijiatu. Kwa hivyo ukitaka kuweka nomino katika hali ya udogo, unaongeza ki kwenye neno hilo katika hali ya ukubwa moja. Kwa hivyo kwanza geuza lile neno katika hali ya ukubwa, kisha ongezea ki pale mwanzoni. Hivyo tunasema nini hapa? Kwa kuongezea kiambishi ki mwanzoni mwa nomino ambayo tayari iko katika hali ya ukubwa umoja, nomino hiyo itakuwa katika hali ya udogo mara moja. Hivyo ni vizuri kujifunza ukubwa peke yake kwa kikamilifu, sababu ukishajua ukubwa unapachika ile ki katika ukubwa umoja, ndio neno hile au nomino ile iwe katika hali ya udogo. Tuangalie mfano katika nomino hizi. Ukubwa wa juso, udogo wake, udogo wa juso inakuwa ni kijuso. Ukubwa ni jibaba, kutokana na wastani wa baba inakuwa kijibaba. Unaona tumepachika ile ki. Dole inakuwa kijidole, kijino inakuwa kijijino. Ili kuonyesha udogo zaidi wa nomino, kiambishi ji huongezewa baada ya ki. Tumesema katika hali ya udogo unaanza na ile ki. Kwa hivyo ili uonyeshe kitu ni duni zaidi au kidharau zaidi, yani udogo zaidi, na wewe unaongezea kile kiambishi ji baada ya ki. Kwa hivyo udogo kifupa, udogo zaidi utakuwa kijifupa, kitoto itakuwa kijitoto. Tafadhali niandikie maoni pale chini. Shukran sana kwa kusubscribe na kwa kunisikiliza.